Nimezunguka hapa na pale na nimeona madhabahu mengi na watu wengi, lakini ukiangalia zile tabia ambazo watu wa toba na utakatifu wameingia ndani mwake, utajua wengi hawajajua dhamana ya toba. Hawajajua dhamana ya toba. Kwa maana imagine ni toba peke yake ambayo husababisha Jehova aghairi kuyatenda yale ambayo alikuwa ameamua kufanya. Ukiongea mambo ya Ninawi, alikuwa amepanga kuangamiza. Walipotubu akaghairi. Imagine ni toba peke yake itakayosababisha mtu muovu kabisa, kama vile ambavyo nimesikia Deputy Archbishop akimshukuru Mungu hapa ya kwamba wengine walikuwa makahaba. Ni toba peke yake ambayo inatoa kahaba kwa baa, na ndiyo peke yake itamsababisha aingie mbinguni. Swali ni je, hiyo ni kitu ya kuchezea? Ukiona vile ambavyo watu wana handle mambo ya repentance, utakosa kuamini kama hawa watu kweli wamo ndani ya toba na kama hawa watu kweli hutubu. Kwa maana kama hawa watu hutubu, tabia nyingi ambazo tunazoziona hatungeziona. Lakini tulipofika hapo, tukaenda katika kitabu cha Mathayo 3. Nakimbia kwa sababu kuna mahali ambapo nataka kufundisha kwa hii saa moja ambayo iko hapa. Tulipoenda katika kitabu cha Mathayo 3 na tukasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Na nataka hiyo irudiwe kwa haraka tafadhali. Matthew chapter 3 from verse 1 to verse 10.
Biblia inasema Mathayo mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi 10. Siku hiyo Yohana Mbatizaji alikuja akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu u karibu. Huyu ndiye yule aliyenenewa habari zake na nabii Isaya aliposema, sauti ya mtu aliaye huko nyikani, tayarisheni njia kwa ajili ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Basi Yohana alivaa vazi lililotengenezwa kwa singa za ngamia, akiwa na mkanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Watu walimwendea kutoka Yerusalemu, Uyahudi yote na nchi zote za kando kando ya mto Yordani. Nao wakaziungama dhambi zao, akawabatiza katika mto Yordani. Lakini alipowaona Mafarisayo na Masadukayo wengi wakija ili kubatizwa, aliwaambia, nyinyi watoto wa nyoka, ni nani aliyewaonya kukimbia ghadhabu inayokuja? Basi zaeni matunda yastahilio toba, wala msidhani mnaweza kusemezana, sisi tu naye Abrahamu baba yetu. Kwa maana nawaambia kuwa Mungu anaweza kuinulia Abrahamu watoto kutoka katika mawe haya. Hata sasa shoka limeshimika kuwekwa tayari kwenye mzizi wa mti. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupa motoni.
Amina. Sasa sitaki kusoma kwa Kiingereza ndio tuokoe muda. Lakini tuliposoma hili andiko nalirejelea tu ndio kama haukuwepo uweze kushika mahali ambapo tulitoka, ndio baadaye niruke niende mahali ambapo nataka kufundisha. Ya kwamba palikuwa na huyu Yohana, na Yohana ako kule katika mto Yordani, na yeye ana ujumbe mmoja. Huu ujumbe anahubiria watu akiwaambia, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Alipokuwa akiendelea kuhubiri, maandiko yanasema watu wakaja kutoka pande zote. Hawa ambao waliokuja kutoka pande zote, maandiko yamesema wengine wakaja kutoka Yerusalemu na wengine wakaja kutoka Yudea, wale wengine wakaja kutoka maeneo yote ya Yordani. Na maandiko yanasema walipokuja kutoka maeneo hayo yote, Yohana hakuwa na shida na wao hata kidogo. Kile ambacho alifanya, Walikuja wakaungama dhambi zao na yeye Yohana akawabatiza. Kwa maana mwito wa kujiandaa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni ni hali ya kuungama dhambi, kuzitubu, kuziacha na kukaa katika utakatifu. So walipoendelea kuja hivyo, na wamekuja, nikapeana mfano, ni kama vile tuko hapa Nakuru Main. Wengine wanakuja kutoka upande wa Subukia, mchungaji hana shida. Wengine wanakuja kutoka maeneo haya ya Rongai laini hiyo, mchungaji hana shida. Waje kutoka maeneo ya Njoro, wakuje kutoka maeneo ya Freria upande huo, maeneo yote. Lakini mchungaji ametulia hapa, anaendelea na huduma yake, anawabatiza wao, wanaungama dhambi, hana shida. Lakini ilipofika mstari wa 7, maandiko yamesema, na kwa Kiingereza hata kwa Kiswahili imesema lakini. Kiingereza inasema, but when he saw many of the Pharisees and Sadducees coming to where he was baptizing, he said to them, you broods of vipers, who warned you to flee from the coming wrath? Sasa hapo ndipo injili ilibadilika. Mbeleni ilikuwa ni ya kwamba tubuni mnabatizwa na wanaendelea kukaa. Lakini alipoona Mafarisayo na wamekuja wakiwa kundi kubwa sana, na akaona Masadukayo na wamekuja wakiwa kundi kubwa sana, Yohana akastuka na akawauliza, sasa nyinyi ni nani ambaye amewaambia muzitoroke ghadhabu za Mungu zijazo? Alipouliza hivyo basi akawaambia, kwa sababu mumekuja sasa, zaeni matunda yapasayo toba. Kumaanisha aliangalia hao watu na yeye mwenyewe akajua Mafarisayo wanapokuja hawaji ili ya kwamba watubu. Nia yao haikuwa watubu, nia yao ilikuwa waje waharibu kanisa ambalo Yohana alikuwa ameanzisha, kanisa takatifu. Akaona Masadukayo, akajua ukiona wamekuja hawa vikundi hivi viwili, leo nitakufunza vizuri, kuna mahali ambapo tutafika, lakini utaelewa ya kwamba Mafarisayo na Masadukayo hawaamini kitu kimoja. Ukisoma mambo ya Mafarisayo, wao wanaamini kuna kufufuka. Hiyo nitafundisha session ya pili. Lakini Masadukayo hawaamini mambo ya resurrection. Lakini wote wamekuja ndani ya madhabahu ya Yohana Mbatizaji. Sasa vile wameingia kanisa hilo, sasa liko na vikundi vitatu. Kundi la kwanza ni la wale ambao walikuja wakiwa wa kwanza, nia yao haikuwa ingine, nia yao ilikuwa watubu, waache dhambi, waishi maisha matakatifu, ndio waende mbinguni. Hiyo ndio kundi la kwanza. Lakini sasa limekuja kundi la pili ambalo sasa nalo ni la Mafarisayo. Hawa nao wamekuja ili ya kwamba walete madhara ya kiroho kwa wale ambao nia yao ni kutubu. Na utakuja kunielewa vizuri. Kwa maana sasa tulipoingia kuongea mambo ya vile Yohana aliwaita uzao wa nyoka. Kiingereza ikasema the broods of vipers. So tulipoingia kusoma mambo ya vipers, tukaja tukajua ya kwamba viper ni aina fulani ya nyoka mwenye sumu kali, na tukaelewa ya kwamba wale wote ambao washawahi umwa na huyu nyoka anaitwa viper, hakuna hata mmoja ambaye ashawahi ishi tena. Ukishaumwa na viper lazima ufe. So sasa leo tutaona kuhusu yule aliyeumwa na hakufa, ili uelewe vile ambavyo unastahili kufanya. Lakini sasa wamekuja na Masadukayo nao wamekuja, na vikundi hivyo vyote viwili amewaita broods of vipers. Akiwaita broods, Inamaanisha ni uzao, kumaanisha kuna baba zao. Baba zao ni wale ambao walikuwa wametangulia. Kuna kundi ambalo lilikuwa limeinuliwa na Musa ili wafanyike kuwa waamuzi wa kesi katika nchi ya Israeli. Walikuwa wazee 71 na kuhani mkuu ndiye ambaye alikuwa chairman wao. Tutasoma mambo yake session ya pili. Lakini hilo kundi wakaendelea kuamua kesi vizuri vizuri vizuri, ikafika mahali wakakuwa corrupt. Walipokuwa corrupt, sasa wakaanza kuuma Waisraeli. Badala ya kuamua kesi vizuri, walipoingiwa na hiyo ufisadi, wakaanza kufinyilia wamama wajane, wakaanza kufinyilia mayatima, wale ambao ni maskini, wale ambao hawana mali, watu ambao hawana sauti, wakaanza kufinyiliwa na hilo kundi, kwa maana walihitaji mambo ya hongo na mambo kama hayo, wakapenda pesa sana. So wao wenyewe hao wazee wakawa ndio sasa vipers, mababa wa the broods, wale wana ambao sasa walikuwepo wakati wa Yesu. Kwa maana hii inafanyika wakati wa Yohana Mbatizaji, ndio baadaye Yesu aje. Kwa hivyo sasa unaelewa walikuwa wameanza mbali. So hili kanisa sasa la Yohana Mbatizaji, kuna hawa ambao ni innocent sheep of Christ. Hawana neno. Nia yao ni kumtumikia Mungu. Nia yao ni kutubu waende mbinguni. Nia yao ni kufanya yaliyo mema yale ambayo wanaagizwa. Lakini sasa Mafarisayo wamekuja ili waanze kuwaharibu mioyo. Na unajua mimi husema na nafikiri nilisema the other time ya kwamba kondoo ni kondoo tu. Unaona kondoo wa Kristo hana maneno, ametulia tu, yeye anataka tu Mungu. And then sasa pamekuja mtu ameanza kumuonyesha kana kwamba kuna mambo fulani ambayo hayaendi vizuri kanisani. Vile ambavyo anaanza kumuelezea hayo mambo, kumbe anamfungua macho mengine kama yale ambayo Hawa alifunguliwa na shetani. Kwa maana Hawa mbeleni alikuwa mtu mzuri tu, wakiwa na mume wake Adam, hana shida. Lakini wakati joka alipokuja akamuuliza, eti mliambiwa msiwahi kula matunda ya ule mti? Sasa hapo ndipo Hawa akafunguka jicho la kuona ala, na haya matunda ni ya kutamanika. Akaona haya matunda kweli mtu anaweza kula. Macho hayo hakuwa nayo, alikuwa innocent sheep. Lakini wakati ambapo joka alipokuja akamuuma, akamfungua macho ya uovu. Vivyo hivyo wengi walikuja hapa watubu na ili ya kwamba wajiandae kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Lakini Mafarisayo na Masadukayo walipokuja na nia yao si toba, wakavuruga mambo, wakaanza kuharibu kanisa la Yohana Mbatizaji. Na ukiangalia, nawaambia wazi watu wa Nakuru, kanisa limeharibiwa, watu wameumana, watu wanakulana, watu wanamalizana. Na ukiangalia sababu yenye ambayo watu wanakulana na sababu yenye ambayo wanamalizana, wangekaa chini waulizane, ndugu yangu, dada yangu, nilikukosea wapi? Utashangaa hakuna sababu. Na kama hakuna sababu, kwa nini basi tunamalizana? Then it means Mafarisayo walikuja na wakaja na sumu ya viper. Walipokuja na sumu ya viper, niliwaambia ya kwamba viper mwenyewe ana meno ambayo meno yake ana uwezo wa kuinua juu na afiche ndani. Wakati ambapo haumi, anaficha ndani ya mdomo. Venye anaficha ndani, we ukimuona huoni kama ni nyoka aliye na meno ya kuuma. We unaona huyu ni nyoka bila meno. Lakini kumbe pia ana uwezo wa kujifananisha. Akija hapa katika madhabahu, na yeye amekuja kama Mfarisayo, kuvaa makoti marefu si shida, kuvaa skati mrefu si shida, hata kufunga kitambaa atafunga. Kumbe ameficha meno. Mzee kuvaa suit na kuvaa tai si shida, Lakini amekuja ajifanye mtu wa toba, lakini yeye mwenyewe hakuna wakati ambapo anatubu. Yeye kazi yake ni kuvuruga wale wengine ambao walikuja kwa sababu ya toba. Wakisha kuja, kuna neno moja ambalo mke wangu huniambia kila mara, ya kwamba neno lolote ambalo mtu huambiwa lazima limuadhiri. So wewe uko innocent, mtu amekuletea neno la kukuvunja moyo, akisha kunenea, hata kama haukutaka, unajikuta ai, na hilo neno limekuadhiri kwa njia moja ama nyingine. Kumbe ni kuumwa, umeumwa, umewekwa sumu ya vipers, na sasa wewe umekufa kiroho. Na wengi wameuana kiroho, wengi wameuana. Tutashangaa sana tusipotubu ile ya kweli na tubadilike na tuzae matunda yapasayo toba. Tutashangaa tutakapoenda mbinguni, kwa maana wengi hapa watahukumiwa na hukumu ya kifo. Watauliza, ni nani niliyeua? Jehova atawaambia, ulipoenda ukauma huyu ukamtia sumu, ulimuua kiroho, na kwa sababu ya hiyo unahukumiwa kama muuaji. Wengi watahukumiwa hivyo. So kanisa ambalo sasa lina haya makundi matatu ambao sasa yamechangamana, waliotaka toba na wengine hawana haja na toba, wengine wana malengo yao. Kanisa linaharibika, linachafuka vibaya sana. Ili hali sasa Yohana aliwaambia, kama basi nyinyi mumekuja, enyi Mafarisayo, kama kweli mumekuja ndio mtubu, enyi Masadukayo, kama mumekuja ndio mtubu, basi tubuni na mzae matunda yapasayo toba. Zaeni matunda ambayo yatatuonyesha kweli mulikuja kwa sababu ya toba. La sivyo, akawaambia shoka limewekwa katika kila mguu, kila shina la mti. Vile umekaa hapo chini, shoka liko hapo. Angalia tu chini ya miguu yako hapo, shoka liko hapo. Kwa kila mtu shoka liko hapo. Usipozaa matunda yapasayo toba, shoka hilo hilo liko hapo ndilo litakukata, na baadaye uchukuliwe uwekwe kwa moto. Hivyo ndivyo Yohana aliwaambia, kwa maana hilo jambo lilimuumiza kuona Mafarisayo wakija kanisani, kuona Masadukayo wakija kanisani, na akiangalia haoni kama hawa wamekuja kutubu. Sasa anauliza, oh, mmekuja tu kuharibu kanisa. Aliumia. Na kwa maana mchungaji akishaona yeyote akija kanisani hawezi kataza mtu kuja kanisani. So sasa anaanza injili. Hapo ndipo Yohana akabadilisha injili. Badala sasa ya kufundisha hawa vile wanaendelea kutubu na kujiandaa, sasa akaanza ujumbe kuwahubiria Mafarisayo na Masadukayo. Akabadilisha injili, aone kama watabadilika, aone kama kweli watatubu vizuri, aone kama kweli watajiandaa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. So huo ndio ulikuwa mwanzo wa ujumbe wetu, na hilo ndilo lile andiko ambalo linatuongoza. Na baada ya hapo, nakumbuka vizuri nikaelezea what a viper means, nikaeleza vizuri, kisha baadaye nikaongea mambo kadha wa kadhaa kufunua Mafarisayo ni akina nani na Masadukayo ni akina nani, na baadaye nikaruka nikaongea kuhusu the wine, wakati ambapo tuliona ya kwamba katika kitabu ambacho kinaitwa cha Mithali, tukaona ya kwamba kuna divei aina nyingi. Na sasa zile divei tukaelewa kuna watu ambao maandiko yalisema wanaenda wanaonja hii, kisha wanaonja hii nyingine, kisha wanaonja hii. Wakisha onja divei nyingi wanachanganyikiwa mpaka wanaanza kuona ni kama hata kama ni bahari unaona ni kama inaondoka, kwa sababu umekunywa divei za aina nyingi. So nikawafundisha nikawaambia, divei hii Ni yale makanisa ama madhehebu ambako tulikotoka. Na tukasema hapa wengine wametoka kwa Catholic, wamekunywa divei ya kutosha huko. Wengine wametoka Full Gospel, wengine Anglican, wengine wapi. Watu wametoka kwa madhehebu mengi. Lakini wanapokuja hapa hawataki kutoa divei zile ambazo walikunywa huko, na ni zile ambazo hazikuwasaidia. Sasa hapa tukaona katika kitabu cha Yohana 2 ya kwamba Yesu alipokuwa kule katika Kana ya Galilaya akaja na divei mpya, na tukaelewa ya kwamba hiyo divei hiyo ndio ya nyakati za mwisho, na hiyo divei ya nyakati za mwisho ndio wale ambao watakaoenda mbinguni wanastahili kunywa. Na hiyo inamaanisha uondoe mambo yako yote, tabia zako zote ambazo ni za kule ulikotoka. Ukiangalia hapa mambo vile yanavyofanyika, hayafanyiki kama mahali ulitoka. Mimi nilitoka kwa KAG tukiwa na ndugu yangu huyu. Hata ingawa aliniacha KAG akaenda ingine ilikuwa inaitwa Ambassador. Sasa yeye alikuwa amekunywa hiyo ya KAG, akakunywa ya Ambassador kidogo, alafu sasa akaja. Sasa ukilinganisha hii na mahali tulitoka, hakuna kitu cha kulinganisha. Hapa tuko chini ya wingu la Mungu Baba mwenyewe. Na vile ambavyo tuko chini ya wingu, wingu akienda hivi, sisi hubadilika tu na kuelekea mahali wingu linaenda. Akibadilika hivi, tunabadilika hata kama hatukuwa tumefika mahali tulifikiria, tena tunaelekea mahali ambapo wingu ameelekea. Sasa wewe ulikuwa umetoka ile kanisa ya mtaratara. So unataka kila kitu itaratarwe vizuri, ipangiliwe vizuri, mpaka uone kuna mpangilio. Na Roho Mtakatifu sio hivyo. So sasa ni wewe uweke divei yako kando, unywe divei ya nyakati za mwisho. Utakapokunywa hii divei ya nyakati za mwisho, kama mimi sasa na ndugu yangu hapa, hatuna shida. Hata saa hii tukipigiwa simu tuambiwe hakuna kuhubiri, hakuna jambo lingine, hatutahesabu ati nilitoka Nyeri, ati sijui tulitumia mafuta, hakuna. Tunaweka microphone chini, tunauliza wingu unataka twenda wapi? Sisi tunaenda. Hatuna jambo lingine. Hiyo sasa ndio divei ya nyakati za mwisho. So ili hili kanisa liwe moja, mawazo mamoja, imani moja, matendo mamoja, lazima kila mmoja wetu aondoe mambo ya alikotoka. Hapo hakuna kusihiwa, kwa sababu usipotoa utaumia na utaendelea kuumia, utafanyika vaipa wako wewe mwenyewe, utakuwa unajikula. Sasa mimi nilipoelewa hii, mimi siku hata diary ni kama mimi sina diary by the way, sikuwagi na diary. Kwa maana unapanga mambo, ukishamaliza kupanga unakuta hakuna hata moja inalingana na diary yako. Kwa maana hapa tuko chini ya diary ya Bwana. Kwa hivyo hatuna shida na mambo, na maisha inaendelea na bado tunajiandaa. Kwa hivyo lazima tuondoe mambo ya madhehebu yetu yote. Mahali ulikotoka uweke kando, mimi niweke kando, sisi zote tufuate wingu, sisi zote tunywe divei hii ya nyakati za mwisho.